Mambo vipi mwanamichezo, ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, wananchi wakicheza mechi yao ya tatu baada ya kutoka mapumzikoni kwenye mashindano ya AFCON. Timu ya Taifa Stars ya Tanzania Young Africa wamecheza michezo mitatu. Mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar wakatoka suluhu ya bila kufungana. Mchezo wa pili katika uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Dodoma Jiji wakashinda kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Mudathir Yahya Abbas. Na leo tena mchezo mwingine dhidi ya Mashujaa Football Club wameshinda kwa bao 2-1, bao la ushindi likifungwa na yule yule muuaji wa Azam Complex Chamazi Mudathir Yahya Abbas. Lakini ni dakika 90 zingine za Joseph Guede kushindwa kuweka mpira kambani, kushindwa kutoa pasi ya goli. Joseph Guede mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar akivaa jezi ya Young Africa alicheza takriban dakika 20 lakini alishindwa kufurukuta mbele ya mabeki wa Kagera Sugar. Isivyo bahati, mchezo mwingine uliofuata dhidi ya Dodoma Jiji, Miguel Gamondi akampa dakika 90 zote ili aweze kuonesha kitu ama aweze kufunga au kuasisti kwenye mchezo huo. Isivyo bahati, akamaliza mchezo bila asisti, bila kufunga. Bao pekee la Young Africa lilifungwa na Mudathir Yahya Abbas. Na leo tena mchezo dhidi ya Mashujaa Football Club, Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi wamemwamini kwamba wamemsajili kuja kuchukua nafasi ya Hafiz Wontah Konkoni ili aweze kuifungia Young Africa mabao. Akapewa dakika 90 zingine, ameshindwa kufurukuta kwenye mabeki wa Mashujaa Football Club, ameshindwa kutoa ama kutengeneza pasi ya bao, lakini kwa aina ya uchezaji wake anaonesha na kitu atakuja kuwasaidia Young Africa. Ni mechi tatu sasa anahesabiwa ndani ya Young Africa. Wilson Oluma mzee wa Jambia anasema Young Africa mkumbusheni Joseph Guede, kazi iliyomleta Young Africa ni kufunga mabao. Basi asipofanya hivyo, siku sio nyingi, siku sio chache, mashabiki wa Young Africa wataanza kucharuka, wataanza kutaka kuona anafunga ili kuweza kuipa Young Africa ushindi. Ni mechi nyingine ambayo mashabiki wa Young Africa wanashinda, lakini wanakuta wameshikilia roho zao mkononi. Wanaamini Young Africa ikiwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi wanakuwa na makali zaidi, lakini isivyo bahati kwenye mechi mbili hizi mashabiki waliojitokeza uwanjani basi wameshinda, lakini roho zao wamekuta wamezishika mikononi, kwa sababu zimekuwa mechi ngumu sana kwa Young Africa. Young Africa ambayo inaonekana bado haijarudi kwenye ile rhythm yao ya aina ya uchezaji ambayo kabla ya mapumziko, na haya mapumziko kwa kiasi fulani yameathiri wachezaji wa Young Africa. Hawana ubora ule ambao wengi walikuwa wakiamini. Mashujaa hawezi wakashikilia bomba mpaka dakika 87 ambapo wamekuja kupata bao la ushindi kama ilivyokuwa kwa mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Ni dakika zaidi ya 200 sasa, 90 mara mbili ni 180, ukiongeza 20 ambazo alicheza kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar unapata dakika 200 za Joseph Guede akiwa na jezi ya Young Africa lakini bila kufurukuta. Je, ni wakati sahihi wa viongozi, benchi la ufundi kukaa chini na Joseph Guede kumwambia kwamba anahitaji bao ili kuweza kuwa na confidence zaidi, anahitaji bao ili kuweza kuwashawishi mashabiki wa Young Africa waendelee kumuimba, la sivyo anaweza akawa konkoni aliyechangamka kwenye kikosi cha Young Africa.